Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena.
Ufunuo 6:1 anasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua mmoja ya zile mihuri saba,
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja
nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti kuu ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda, tena apate kushinda.
Niwakaribishe tena katika vipindi vyetu vya jioni ya leo, na siku ya leo tutakuwa na muda mrefu sana kwa sababu sehemu kubwa ya mada ya jana ina uhusiano sana na mada ya leo, na hivyo tutakuwa tunamaliza kwa wakati, ila tu ni kuombe uendelee kuwa pamoja nasi. Ujumbe huu tunaotoa hapa ni kwa sababu ni agizo la Bwana ambaye alisema wakati alipowaacha wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni pote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Na hauwezi ukawa mwanafunzi bila darasa, na hauwezi ukawa mwanafunzi bila kuwa na kitabu. Na ndiyo maana kitabu chetu kikuu cha kiada na ziada tunachokitumia hapa ni kitabu cha Mwana Kondoo, kitabu ambacho kimekuwa na sifa moja tu: Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu kikaandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini kitabu hicho, kama jinsi tunavyojifunza katika zile mada fupi za usiku za historia ya kanisa la Kikristo, tunaona leo tutaona jinsi ambavyo kitabu hiki kilipatikana, kiliandikwa kikawa kiko katika magombo, lakini vitabu hivi vilikuwa vimetunzwa katika mapango, vingine vilikuwa vimehifadhiwa na wale mitume wa zamani. Mfano kile kitabu cha Ufunuo, Yohana alipomaliza ukiandika alikiweka kwenye mapango katika kisiwa cha Patmo, na wakati wa mwaka 99 AD alipokuwa anaelekea kufa alikichukua akiwa anaandika waraka wa mwisho, ule waraka wa tatu wa kitabu cha Yohana, akiwa mzee sana, ndipo kabla hajakata roho akawaambia, kuna kitabu nilikiandika na nilikiacha kule katika kisiwa cha Patmo kwenye mapango. Ndipo walipokwenda katika kisiwa cha Patmo karne ya kwanza wakakichukua, walivyokichukua wakakileta, na walivyokileta sasa kikiwa ni kitabu cha Ufunuo kama tunavyokiona leo. Na ndipo mchakato wa kukiingiza kwenye kanoni ya Biblia vitabu vilivyovuviwa iliendelea mpaka kufikia mwaka 325 kikakubaliwa kama miongoni mwa vitabu vilivyovuviwa kwa ajili ya kufundisha. Hivyo mimi hapa nipo kwa sababu ya agizo la Mungu kama mtumishi wa Mungu kuyasema, na kimsingi haya tunayoyasema sio kwa ajili tu ya kutaka labda mtu achukue maamuzi fulani. Naam, tunatamani tutoke kwenye hali mbaya tulionayo tuende katika hali nzuri. Tunatamani tutoke katika hali ya kutenda dhambi tuende katika sehemu nyingine nzuri. Lakini tamaa zote hizi tulizonazo haziwezi kutimia kama hatutazingatia. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni hilo. Kusudi la pili, Mungu anatafuta kila mwanadamu aelewe. Na ndio maana unaposoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 lile fungu la 14, Mathayo sura ya 24 fungu la 14, Mathayo alikuwa akiandika katika sura ya 24 matukio yatakayoupata ulimwengu katika siku za mwisho. Andika yote yatakayojiri katika nyakati za mwisho, mengi tukiwa tunayaona, mfano tauni. Tauni ni magonjwa ya mlipuko, magonjwa kama pandemic na epidemic. Tunaposema epidemic ni gonjwa ambalo linalipuka katika nchi, na tunaposema pandemic ni gonjwa ambalo linalipuka kimataifa. Mfano tunapochukulia ugonjwa wa corona, ule ugonjwa ni pandemic.
Kwa hiyo hivi vyote hivi katika Biblia, kitabu cha Mathayo
Vimeelezwa kwamba ni vitu ambavyo vitaambatana na nyakati za mwisho. Lakini matetemeko, tunashuhudia matetemeko yanayoleta shida katika ulimwengu, tena mengine yanatokea katika bahari na kusababisha tsunami, kitu ambacho kinaleta shida. Vimbunga, vyote vimetabiriwa kuwa ni dalili za wakati wa mwisho. Na haya
magonjwa ya tawi. Lakini alipomaliza kabisa akafunga maelezo yake katika kile kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14, anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Sasa ukiniambia mchungaji, kwa nini umekuja kuhubiri stendi? Nimekuja kuhubiri stendi kwa sababu nimetumwa kuhubiri habari njema. Na sijatumwa kuhubiri tu kwa Wachaga, sijatumwa tu kuhubiri kwa Wasukuma au Wajaluo. Nimetumwa kuhubiri kwa ulimwengu wote.
Na ndio maana unakuta watu wanahangaika sana katika kuhubiri. Na kwa nini tunahubiri? Neno la Mungu, kitabu cha Mwana Kondoo kinasema
ili kinachohubiriwa hapa kiwe ushuhuda. Unajua, shahidi ni mtu ambaye anasimama kusema nilifikisha
ujumbe na aliusikia, na mimi nikishafikisha ujumbe sina haja ya kukutafuta, kwa sababu yupo Roho Mtakatifu ambaye anaongea na wewe hata sasa. Na unaweza kuuliza anaongea na mimi vipi? Pale unapofika ukasikia ndani ya dhamira yako kitu fulani kinakuambia, lakini jambo hili ni kweli. Hiyo ni sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unachotakiwa sasa ni wewe mwenyewe kuamua kuchukua hatua za kufuatilia au kutofuatilia. Na hivyo ndivyo ambavyo Injili ilikuja kwetu na tukaipokea. Na baada ya kuipokea sasa tunasimama kama mashahidi, kwa sababu usipokwenda kuwa shahidi unaingia katika shida. Kwa hiyo unaposoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 24 fungu la 14, tunahubiri jambo hili ili isije ikatokea siku moja wakati Mungu atakapo hukumu ulimwengu, alafu usimame useme Mungu unanihukumu kwa sababu nilikuwa sijui. Hapana, Mungu atakuonyesha ushahidi wa kutosha mara zote ambazo umehubiriwa katika mahubiri kama haya, mara zote ambazo umehubiriwa kanisani, mara zote ambazo umehubiriwa katika television, na wakati ambapo unahubiriwa Roho Mtakatifu yuko kazini. Na ndio maana ninaamini hata hapa anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunachokitafuta hapa sio kwamba tunatafuta labda kumpata mtu, hapana. Tunahubiri habari njema ili atakayesikia akaelewa achukue hatua. Na kuna vitu ambavyo tunapaswa kujifunza katika kitabu hiki cha Mwana Kondoo ambacho Yesu Kristo mwenyewe alikichukua mkononi mwa Bwana, mikononi mwa Baba yake. Nilikwambia ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 utaona kitabu hiki Yesu anakichukua mikononi mwa Mungu na anakifungua, na anapokifungua kinaanza kujieleza na kutoa maelezo. Na anaeleza pia katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto, waraka wa kwanza ile sura ya 10 fungu la 11, kwamba tunajiuliza kwa nini sasa Biblia imesheheni mambo mengi, imesheheni mambo ya furaha, imesheheni mambo ya huzuni, imesheheni wakati fulani unaweza ukaona kama Kora alimkosea tu Mungu kidogo, alafu Mungu akamwambia Musa, watenge watu wangu pamoja na watu wa Kora. Na alipowatenga mara ardhi ikapasuka, wakamezwa na ardhi kwa hasira ya Mungu, alafu baadaye ikajifunika. Siku ya kwanza nimeanza na kisa kigumu sana, kisa cha kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora. Mambo yote haya yanaumiza mioyo ndugu zangu, kwamba moto ulishuka kutoka mbinguni, hukumu ikashuka Sodoma. Na nikakwambia kuna mtu mmoja, mhubiri mmoja aliwahi kusema, anasema ikiwa Mungu ataacha kuhukumu ulimwengu kwa hali uliofikia sasa, basi wakazi wa Sodoma na Gomora wana haki ya kukata rufaa. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu Sodoma na Gomora
Walikuwa hawajafikia uovu ambao upo katika dunia ya leo. Na nikakwambia jambo moja tu, mtu kuoa mnyama na harusi inafungwa, mtu kufunga harusi na mbwa, mtu kufunga harusi na punda. Hayo yote yametokea na tunayaona. Achilia mbali Sodoma na Gomora walikuwa wamefikia kwenye ushoga, lakini ushoga ulioko katika dunia sasa ni mgumu mpaka hata unatisha. Mambo haya yote yamepata, na Mungu anatoa adhabu sehemu nyingine, anaokoa sehemu nyingine watu wakitubu. Ndipo sasa ukimwangalia Paulo anaonya, anasema mambo haya yaliwapata hawa watu. Katika fungu la 11 anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Kwa hiyo popote Biblia inapokuwa inasomwa, inasomwa ili kwamba tuweze kujua tufanye nini. Ndio maana mimi nasema ninachofanya naelekeza kilichoandikwa kwenye Biblia. Lakini kasema nisifundishe tu Biblia. Wengi wetu ni Wakristo. Hebu tuifundishe na historia ya Ukristo ilianzia wapi. Na ndio maana usiku tunachukua muda dakika 10 kuelezea historia ya Ukristo. Sasa katika siku ya leo, muda wangu ulio mfupi sana, nataka niunganishe somo langu na lile la jana. Somo langu na lile ambalo nilifanya jana. Jana tumejifunza, baada ya kujifunza juzi tukaona kwamba mke wa Lutu alipoteza mambo yote aliyokuwa anayatafuta, kwa sababu alienda Sodoma kwa ajili ya mali, lakini anatoka Sodoma hana chochote, kwa sababu moto umeangamiza zile mali zilizosababisha akaachana na Abrahamu. Lakini katika hayo yote Lutu akatoka kule pia hana kitu, japo nafsi ya mke wa Lutu ilipotea. Na nikasema Yesu ambaye tunamwabudu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ndiye aliyetuonya mbele. Na wakati Yesu anatuonya mbele, anasema basi angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na vitu vitatu ambavyo nilivitaja jana na juzi. Leo sivitaji, leo nataja tena vitu vitatu ambavyo yule mwovu tuliona mwanzo wake jana, Shetani, Ibilisi na yule joka ambaye tunaona alidiriki hata kumdanganya, kumlaghai mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu akamshinda kwa neno. Harakati zake zikafanikiwa kule mbinguni, akafanikiwa kuwapata theluthi moja ya malaika, na akiwa amepata jina la uasi na upinzani la Shetani, akafukuzwa kule mbinguni. Wakati alipofukuzwa mbinguni, makazi yake yakawa duniani, na Biblia ikaonya ikasema mbinguni pamekuwa na amani sasa, lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mwovu amekuja kwetu na anajua kabisa muda wake wa kufanya kazi ya uharibifu ni mchache. Kwa hiyo ili tuweze kuwa salama ni kuhakikisha tunashikamana na huyu Yesu ili kwamba tuweze kumshinda huyu mwovu Shetani. Kwa bahati mbaya, Mungu alipogundua kwamba Shetani ana mpango wa kuangamiza wanadamu aliowaumba, akawaweka katika dunia, tena akawaambia Adamu na Hawa, zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Huyu Ibilisi alipoona mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu, Ibilisi akaamua sasa kupambana na Mungu kwa kumharibu huyu mwanadamu ili huyu mwanadamu asimwabudu Mungu. Na hatari ni hii, alipowaumba Adamu na Hawa akaweka katika bustani ya Eden, akawaambia wailime ile bustani. Katikati ya bustani ya Eden akaweka mti uliokuwa unaitwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti ambao asili yake ilikuwa ni chakula. Kuna baadhi ya watu leo wanafundisha tofauti na neno la Mungu linavyosema, na wanaelekea kupeleka kwamba eti huu mti ambao uliwekwa katika bustani ya Eden Haukuwa mti halisi. Lakini mimi nataka nikuondolee wasiwasi. Mti wenyewe ulikuwa ni mti halisi na tunda lenyewe lilikuwa ni tunda halisi. Lakini huo mti akaambiwa asiuguse wala asile tunda lake. Ni katika wakati huu mgumu ambao Adamu na Hawa walipaswa kuishi katika umoja. Na mkufunzi wetu wa mambo ya ndoa anafundisha umoja katika familia pia. Wakati wameambiwa waishi katika umoja ili kwamba wasitengane, Biblia inarekodi tu tukio moja. Siku moja Hawa amemwacha Adamu. Na mimi najiuliza, huenda Adamu alikuwa amesinzia au alikuwa amelala au alikuwa yuko kwenye shughuli, lakini sipati jibu. Hawa akamwacha Adamu. Alipomwacha Adamu, akausogelea ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alipokuwa anauangalia ule mti, akawa anajiuliza maswali hivi, yaani akiuangalia mti wenyewe ni mzuri, tunda lake linapendeza, lakini ndio hivyo sasa, ameshaambiwa usiguse tunda la mti huu. Na ndipo sasa ghafla Ibilisi ambaye ni roho, na kwa kuwa hawezi kuongea bila kuongea ndani ya kiumbe, kama vile ambavyo mnaona wanadamu wengi wakipagawa na mapepo wanaongea maneno ambayo sio ya kwao. Hata wakati anapokuja kutoka lile pepo likiondoka, ukimwambia ulikuwa unasema kitu fulani, anashindwa kusema. Hayo hayo mapepo ndio yanawatumia waganga wa kienyeji wanapokwenda kwenye vilinge, tawire tawire. Mtu amepandwa pepo, umeenda hapo kufanya ibada ya shetani. Ngoja nikwambie, unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, umeenda kwenye ofisi ya shetani moja kwa moja. Na unapofika katika hiyo ofisi, unawasiliana na shetani moja kwa moja. Na ndio maana mchezo ni ule ule, shetani anaongea na wewe kupitia mganga, na mganga anapokuja kuzinduka hajui hata alichokisema, atabaki tu kukuambia hivi, amesemaje, wazee wamesemaje. Kumbe yote hayo ni maigizo ya shetani ili kuweza kutukamata. Hata kama unafanya biashara na uko hapo unairizi hapo dukani, Yesu anatosha, achana na hiyo. Haina haja ya kuchoma ubani, kwa sababu ubani ulikuwa ukichomwa katika Agano la Kale na ilikuwa ni ishara ya maombi. Lakini Yesu Kristo alivyokufa, sasa tunamuomba direct yeye. Hakuna tena haja ya kuchoma ubani wala kufukiza uvumba, haitakiwi. Kwa hiyo kama unafanya vitu kama hivyo, ujue shetani ambaye ni muigizaji ndiye amebaki na hivyo vitu. Na ndio maana ukienda katika ofisi lazima kuwepo na vitu vya kufukiza na vya kuyatuliza. Na siku zote haya manukato na vitu vingine ni vitu vinavyotumika kuwabembeleza. Lakini ukiwa na Yesu hautambembeleza shetani kwa uvumba, hautambembeleza shetani hata kwa kumwekea udi au vitu vingine vinavyotoa moshi wa harufu na nini. Kwa Yesu ukikutana na shetani, neno moja tu, kwa jina la Yesu na kuamuru mtoke, alafu anatoka. Hiyo tu ndio kazi tuliyoachiwa. Kwa hiyo sasa Hawa akiwa katika bustani ya Eden kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tunamuona sasa shetani ambaye ni roho anatafuta namna ya kwenda. Na huwa nawaambia watu siku zote, shetani hamtumii mtu simple simple. Akajaribu kuangalia wale wanyama wote waliokuwa wameumbwa porini ambaye anaweza kwenda kumdanganya Hawa, akaonekana hakuna. Lakini ukisoma katika Biblia ya kitabu cha Mwanzo, anasema Mungu aliwaumba mahayawani wote pamoja na nyoka, lakini katika wanyama wote wa porini nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote. Na ndio maana hata Yesu alifika mahali akasema kwamba iweni werevu kama nyoka na wapole kama hua, akijaribu kuonyesha mambo fulani ambayo lazima utumie hekima nyingi sana katika kuyasema. Kwa hiyo Yesu kama jinsi ambavyo alisema, alitahadharisha, lakini Adamu na Hawa wakatengana. Hawa akausogelea mti, shetani akamwingia nyoka aliyemwerevu, akaenda naye mpaka kwenye ule mti, na alipofika kwenye mti ndipo sasa anamwambia ati hivi ndivyo mlivyoambiwa msile ya matunda. Dhambi ikaingia baada ya Hawa kula lile tunda, baada ya Hawa kutafuta nafasi Ya kujibizana na shetani, baada ya Hawa kutafuta nafasi ya kufanya mahojiano na shetani aliyekuwa ndani ya nyoka, akajikuta analitamani lile tunda. Na unaposoma Biblia yako katika kile kitabu cha, ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 6, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Mungu. Kwa shetani anawatumia watu wenye akili kuharibu ufalme wa Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akajikuta anajibu akamwambia, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini yale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tumeambiwa tusiaguse, na kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, tutakapokula matunda ya mti huo tutakufa. Siku zote Mungu anatangulia kuongea na wanadamu, alafu shetani anakuwa wa pili kuja kubatilisha wazo la Mungu. Yaani hata hapa tunahubiri hivi, unaweza ukalisikia hili neno ni la Mungu, alafu ukachukua hatua, na unapochukua hatua baadaye shetani akakuletea ujumbe mwingine wa kuliharibu. Kwa hiyo Mungu alipowaambia mkile matunda mtakufa, nyoka akaja akawaambia hamtakufa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Lakini matunda, alipomwambia hivyo yule mama akaamini. Sasa ngoja nikwambie, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo katika dunia hii vinaweza vikakuweka mbali na Mungu. Namba moja, chakula. Na hata jana tulizungumzia chakula. Shetani anawajaribu wanadamu wengi sana kwa chakula. Namba mbili, yani kinachosababisha leo uone vifo, uone majeneza, ni uamuzi uliofanywa na huyu mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa ni mama yetu, na wala huwezi ukamlaumu. So unaweza kusema mimi ningelikuwa Hawa nisingekubali. Kama ungelikuwa Hawa usingekubali. Mbona inafika mahali unakula rushwa? Si rushwa nayo ni pesa, unatafuta chakula. Mbona inafika mahali unafanya kitu ambacho sio sahihi kwa sababu ya pesa? Mbona inafika mahali hata mtu anaamua kumuua mtu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya mpaka tu ambao ataupanda mgomba avune ndizi ndani yake, na kwa sababu tu mpaka umesogezwa kidogo, watu wanaanza kutafutana mpaka kuuana. Kwa hiyo usitafute nafasi ya kumlaumu Hawa kwa sababu ya chakula. Kumbuka yule adui yuko kazini. Alianza huko mbinguni na sasa bado anaendelea kutafuta katika dunia hii. Mwanamke, cha kwanza kilichomponza ni chakula, na cha pili wapendeza macho, vitu vya kupendeza. Unaweza, na mara zote tunaambiwa uishi kulingana na mfuko wako. Mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Kwa hiyo ikiwa utaona vingine vinapendeza, alafu nguvu yako ya kiuchumi haiwezi kuvifikia, wala hauwezi kustruggle ukavifikia, usipo relax utakufa kwa stress. Lakini pamoja na haya, unaweza ukaanza kutafuta njia za ziada ili uweze kufika. Na jana nikakwambia unaweza ukaamua kuua, unaweza ukaamua kutoa kafara, unaweza ukaamua kufanya vyote. Mambo haya yote yameanzishwa na yule mwovu, na ndio maana ninahubiria mambo haya ambayo yanatoka ndani ya Biblia kwamba tuyaache, hatutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kuangalia. Lakini pia kutamanika kwa maarifa, basi aliutwaa katika matunda yake akala, na alivyomaliza kula lile tunda akawa wakala
wa kumpelekea mume wake hilo tunda, akampelekea Adamu. Mpaka siku moja nilikuwa namuuliza mwalimu mmoja wa biology, kwa nini unaposoma mwili wa mwanadamu alafu hii box iliyoko kwenye koromeo hii, huwa napenda sana kusema hiki kisa. Ukisoma biolojia, ili box ambalo mara nyingi haliko kwa wanawake, lipo kwa wanaume, linaitwa Adam's apple au Adam's apple. Na kwa nini waliita Adam's apple? Nilifuatilia, wakasema hao walichukua tu mfano kutoka kwa Adamu kwamba wakati Hawa alivyokula lile tunda, kwa sababu alikula kwa roho safi, lilipita moja kwa moja. Hao ni watu wanasema na wanabiolojia, lakini la Adamu alikula kwa kusitasita, na ndio maana likakwama kwenye koo. Ndio maana wanaume wote wana boksi hapa kwenye koo, lakini hakuna mwanamke. Hata ukilishika koo lako sasa hivi huwezi ukaona hilo boksi. Lakini hayo ni mambo ya dunia, sielewi ni kweli au si kweli, lakini ninachojua Hawa alianza kula lile tunda, alafu akalichukua akawa wakala wa kupeleka dhambi kwa mume wake, na hivyo Adamu naye japo kwa kusita alikula, na alivyomaliza kula hilo tunda wakajikuta sasa wako uchi. Na ndugu yangu, si kwamba mwanzoni walikuwa hawana nguo, sio kwamba walifumbuliwa macho, bali walikuwa wamefunikwa kwa vazi la utukufu wa Mungu. Na baada ya kutenda dhambi, kwa sababu Mungu hakai karibu na dhambi, Mungu akaondoa utukufu wake, wakajikuta wako uchi. Na ndio sasa wanatafuta jitihada za kwenda kujificha. Na wanapokwenda kujificha, wanapotafuta jitihada za kwenda kujificha, wanavaa magunia, wakachukua majani wakajifunika, lakini yale majani ya kuwasaidia. Ndipo Mungu sasa akawaonea huruma, akawafuata. Sasa ninachotaka kukisema na kwenda kumaliza katika jioni ya leo, katika kisa hiki cha Adamu na mke wake Hawa, Shetani alishambulia vitu vitatu katika maisha ya hawa wazazi wetu wa kwanza, na hivyo ndivyo ambavyo anavishambulia. Namba moja, alipoona kuna utengano kati ya wanandoa, alipoona kwamba Adamu na Hawa hawapo pamoja, mmoja ametangulia, akapata muda wa kumshawishi mmoja. Ikiwa wewe upo kwenye ndoa alafu kila wakati unagombana na mke wako, haupatani na mke wako, hupati amani ya kwenda nyumbani, jua tayari harakati za shetani kushambulia ndoa yako ili utende dhambi zimefika. Kama vile ambavyo alipata nafasi alipoona umoja wa Hawa na Adamu kidogo wametengana pale katika bustani ya Eden. Sio kwamba waligombana, ila walitengana kimajukumu, na hivyo Adamu akajikuta yuko mbali na mke wake. Shetani akapata nafasi ya kumdanganya mmoja, afu yule mmoja akapeleka uovu kwa mwingine. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo shetani anaishambulia katika maisha ni kwenye ndoa. Lakini sehemu ya pili ambayo shetani anaishambulia kwenye ndoa ni katika sehemu ambayo Mungu anaabudiwa. Kwa mfano, waliwazaa watoto wawili Adamu ambaye alikuwa ni Kaini na Habili, na hawa watoto wakawapa maagizo kwamba tuliambiwa na Mungu kwamba tutakapotenda dhambi kama jinsi ambavyo tulitenda dhambi, tuchukue kondoo tutoe kafara. Hivyo Adamu na Hawa akawafundisha watoto wake wawili namna ya kutoa sadaka, na sadaka hii inaashiria ni ile ambayo Yesu Kristo angekuja kuimwaga. Kwa hiyo kumtoa sadaka mnyama ilikuwa ni kivuli cha damu ya Yesu itakayomwagika msalabani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna yoyote ambayo Kaini angekwepa wazo hili la kutoa sadaka au Habili angekwepa wazo la kutoa sadaka.
Lakini si sadaka tu, sadaka ya mnyama ambayo damu ile ndio ingekuwa ondoleo la dhambi ambazo wanazitenda, kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha kutenda dhambi na shetani alikuwa ameshachukua ile mamlaka yao, na hivyo wakawa rahisi sana kushambuliwa na mipango ya Ibilisi. Kwa hiyo usalama wao ulikuwa kutoa, na ndio maana unaona fika mahali wakaanza kutoa sadaka, na ndipo Kaini akatoa sadaka na Habili akatoa sadaka. Lakini wakati wanajenga madhabahu, wote walijenga madhabahu kama walivyoelekezwa, lakini wote wakaleta kuni kama walivyoelekezwa. Lakini pamoja na kuleta kuni kama walivyoelekezwa, wakaleta sadaka. Shida ni kwamba Kaini alikuwa ni mkulima na Habili alikuwa mfugaji. Hivyo Kaini akapata shida kwenda kumwambia ndugu yake ampe kondoo mmoja atoe. Hivyo Kaini akasema sadaka si ni sadaka tu, akaenda kuchukua mazao akaweka pale juu, akaenda kuchukua mahindi akaweka hapo juu, kwamba walikuwa wanalima ngano akaweka hapo juu, akachukua shairi akaweka. Kaini naye akachukua sadaka, Habili akachukua sadaka ya kondoo akaweka. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu wa utaratibu ambaye siku zote hahitaji jambo alilosema lifanyike lichengeshwe, basi tunamuona huyu Mungu amekaa kimya, anaangalia vijana wakitoa sadaka. Mwisho akaikubali sadaka ya Kaini kwa kukubali moshi wake kwenda juu, lakini chini hapa akaikubali sadaka ya Habili, moshi wake kwenda juu, lakini chini yake akafika mahali akaikataa sadaka ya Kaini kwa sababu haikuwa na damu. Kaini akakasirika. Sasa nilikuwa nakwambia hapo ulipo, naomba unisikize vizuri. Shetani anashambulia maeneo makuu matatu ambayo ni target yake ya kukutoa mikononi mwa Bwana. Sehemu ya kwanza anayeipiga ni kwenye ndoa, kuleta utengano, kwa sababu hata Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo anasema aliyounganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Lakini akiona mna stability katika ndoa, hamtikisiki, atawatafuta hapa kwenye sadaka, kwamba usitoe sadaka ili kazi ya Mungu iweze kusimama ndani ya kanisa lako. Lakini akiona kwamba hapo kwenye sadaka amekukosa, anakutafuta kwenye ibada ili aibadilishe ibada. Sasa hii sadaka ya Kaini iliambatana na ibada. Kwa hiyo alipaswa atoe kondoo ambaye atawakilisha namba moja, kafara kwa Mungu na ibada kwa Mungu. Yeye akatoa ibada isiyo sahihi, akatoa sadaka isiyo sahihi. Habili akatoa ibada sahihi na sadaka iliyo sahihi. Mungu akakubali sadaka na ibada ya Habili, akaikataa sadaka na ibada ya Kaini. Na ndipo Kaini akakasirika. Alipokasirika, kama jinsi tunavyojua, Mungu ana rehema nyingi sana. Akaamua kumfuata Kaini na akamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Mbona unaonekana hauna furaha? Je, ukitenda mema sita kukubali? Si uangalie ndugu yako Habili amefanya nini na wewe ufanye ili nikubali sadaka yake? Sasa kuna watu ambao kama jinsi nilivyokwisha kusema toka jana, unapokuwa unawaelekeza cha kufanya katika neno, wao wanakasirika. Na wanapokasirika sasa wanawakasirikia wale wanaowaelekeza katika neno. Na hii sasa ilitokea badala ya Kaini kusikiliza sauti ya Mungu, kasome Mwanzo 4:5 mpaka 7. Badala ya Kaini kusikiliza sauti ya Mungu ili afanye kama Habili, akapata hasira na shetani akamjaza, akasema muue huyu. Anasema muue huyu ambaye anajifanya anamtii Mungu, ili kwamba mpango wa shetani ufanikiwe, kwamba umewaweka wanadamu duniani, lakini nimewapata wote hawakusikilizi, na hata huyu unayemsikiliza nitafanya mpango wa uwao. Na huo ndio mpango wa shetani. Pale ambapo neno linahubiriwa, aliue hilo neno. Na ndio maana tunasema Tunakihubiri kitabu cha Mwana Kondoo, Mwanzo 4:5 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, bali sadaka ya Kaini hakumtakabali, wala sadaka yake, anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake hakuikubali. Kaini akaghadhibika sana. Unaona sasa, Mungu anakuelekeza kupitia mhubiri anayesimama hapa, alafu wewe unakasirika. Na ukijaribu kuangalia maneno tunayoyasema hapa ni maneno yenye mantiki ambayo yanatakiwa ya kutoe katika hali fulani, ya kusogeze karibu na Mungu. Lakini leo, jioni ya leo, vitu vitatu ambavyo shetani anavishambulia kwa mwanadamu na vyote ni vitakatifu. Ndoa ni takatifu, tena anasema na malazi yawe safi. Shetani anaingilia, analeta michepuko, analeta kutokuelewana, ndoa inavurugika. Tayari ukishakosea katika ndoa hauwezi kuingia mbinguni. Lakini akiona kwenye ndoa mmesimama imara, anaenda kuwatafuta hapo kwenye ibada. Ibada ni takatifu kwa Mungu. Lakini akiona kwenye ibada hakuwezi, anakutafuta kwenye sadaka ili kukwamisha kazi ya Mungu. Na vyote hivi vinatakiwa viende pamoja, ndoa, ibada na sadaka. Bali anasema Kaini akakasirika badala ya kujifunza, kama jinsi tunavyosema hapa, ikiwa utafika mahali ukapata hasira. Ukisoma kitabu cha Yuda anasema watu wote ambao wanakasirika wanaposikia neno la Mungu wameifuata njia ya Kaini. Na ndio maana Yuda anasema ole wao kwa kuwa wameifuata njia ya Kaini. Kwa hiyo unaposikia neno kama hili, muombe sana Mungu aweze kukupa nguvu ya kulipokea ili uweze kulifanyia kazi, uokolewe. Kwa maana injili hii tunayoihubiri ni injili ya ushuhuda kwa mujibu wa kitabu cha Mwana-Kondoo, Mathayo sura 24 fungu la 14, ili usikie, usije ukatoa udhuru. Mungu anamwambia Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Ndugu zangu wa Rombo Mkuu, naomba niseme neno hili ulisikie. Dhambi ipo, sio kitu cha kuwazika, ni kitu halisi kipo, lakini usipokaa vizuri itakuotea mlangoni, kama vile ambavyo majani yanaweza yakaota mlangoni mwako, usipochukua jembe ukayaondoa yataota, na hivyo dhambi inaota, na ikishakomaa hapo mlangoni inakutamani. Dhambi inakutamani, ya kupasa uikimbie, usikae karibu na dhambi. Na kwa sababu inakuotea mlangoni, Mungu anatoa option ya mwisho ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Unaishinda kivipi? Ni pale ambapo utakapoamua kukubaliana na hili ambalo limezungumzwa katika kitabu hiki cha Mwanzo, kukubaliana nalo. Usiwe kama Kaini. Mwisho tunamuona Kaini anakasirika, anaenda kumuua ndugu yake. Na hivyo tunaishia hapa. Hasira ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ya Kaini inampelekea kumuua mcha Mungu. Na hivyo shetani anashangilia kwa sababu hata yule aliyejifanya anamcha Mungu ameuawa, amebaki na huyu ambaye amemsikiliza. Na hivyo shetani anabaki na Kaini na Mungu amepoteza Habili. Haya ndio mambo ambayo tunayaangalia katika masomo yetu hapa uwanjani ili tuweze kuangalia. Mwisho wa siku tunaona kitu cha pekee sana. Mungu anamfuata Kaini, anamwambia ndugu yako yuko wapi? Na yeye anamwambia, kwani uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Somo la kesho. Somo la kesho usikose. Ila leo tumeona harakati za shetani katika kuangamiza wanadamu. Yeye hana heri, akishakudanganya anakuua na mambo yanaharibikia hapa. Ikiwa ni mapenzi yako katika jioni ya leo na unasema uko tayari kusimama na kufuata kile ambacho Mungu ameelekeza, kwa sababu niko hapa kama mtumishi wa Mungu, Na nahubiri injili ya ushuhuda. Unasema niko tayari, hebu simama angalau tukuombee, ili kwamba usije ukaingia katika kosa kama hili ambalo linaitwa ni kosa la Kaini. Usije ukafika mahali ukaacha kuisikiza sauti ya Mungu katika maelekezo yake. Isije ikafika mahali ukaacha kufanya kama Mungu anavyoagiza. Isije ikafika mahali ndoa yako ikaleta shida. Jioni ya leo tunamtukuza Mungu sana. Basi tunaweza tukasimama pale ulipo. Simama tu pale ulipo, kwa sababu swala la kusimama au kutosimama ni jinsi ambavyo Roho anakusukuma na jinsi ambavyo umelielewa neno lake. So mimi nitaomba tu kwamba Mungu, ninapokuwa naongea najua tafsiri haiwezi ikawa nzuri kama Roho Mtakatifu ataifanya katika moyo wako. Basi Roho Mtakatifu aende kaitafsiri katika moyo wako, aidha kwa njia yoyote ile, kwa njia ya maono, kwa njia ya kuwaza, kwa njia ya ndoto, ili mambo yaweze kukaa sawa. Nitaomba tu wakati ninapoomba uinue mkono wako juu, ili kwamba Mungu aweze kuona kwamba umehiari kabisa kulipokea neno lake na kulifanyia kazi katika mfululizo huu wa masomo ya kitabu cha Mwana-Kondoo. Basi tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa sababu kama sio kibali chako nisingeweza kusimama hapa. Na najua yule muovu anaweza akawa ana harakati nyingi za kutaka kuzuia, lakini Bwana nakusihi, kwa kuwa yule ulimshinda katika mauti ya msalaba na mahali pake pakaondolewa mbinguni, na hata hapa duniani ana wakati mchache. Sisi tuliokubali kuongozwa nawe, e Yesu Kristo, tunaomba ukatufundishe namna ya kuweza kupambana na huyu mwovu, tukiwa na wewe bila kuachana nawe. Tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo uliitoa na ukasema kwamba hautatuacha yatima. Huyo Roho naomba akaseme na kila mmoja aliyesikia ujumbe huu katika siku ya leo, ili watu wako waweze kuokolewa. Asante sana Bwana, kwa sababu sasa unatenda muujiza wako utakuwa mkubwa katika viwanja hivi. Ninaamini na nauona unafanya muujiza mkubwa sana, kwa sababu neno lako linainuliwa katika maeneo haya, kwa sababu tumeamua kuwa vyombo dhaifu, tuliinue jina lako katika maeneo haya. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Jumbe na
Makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana,
Ufunuo 6:1 anasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti kuu ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Haleluya. Kuanzia hapa tunaona muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu, muhuri wa nne, muhuri wa tano, muhuri wa sita, muhuri wa saba. Muhuri unawakilisha ujumbe kwa Wakristo ambao waliishi kuanzia karne ya kwanza mpaka hapa tulipo na hapo tunakoelekea. Kwa hiyo mihuri saba inaambatana na kipindi cha makanisa saba. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya ujumbe ulioko kwenye muhuri na ujumbe ulioko kwenye yale makanisa saba. Kwa hiyo siwezi kuhubiri haya maneno ya mihuri saba nikasahau yale makanisa saba, kwa sababu makanisa saba yanawakilisha watu ambao walishiriki kuubeba ujumbe, na muhuri unawakilisha ujumbe uliobebwa na hao watu.
Mfano kanisa la Smyrna, Yesu anawaambia Wakristo wa Smyrna, uwe mwaminifu hata kufa, na uwezi ukafa bila kumwaga damu. Na farasi wa kanisa la Smyrna au ujumbe wa farasi mwekundu unawakilisha kafara ya damu. Mfano farasi wa kanisa farasi mweusi anawakilisha kanisa la Pergamo. Ukisoma ujumbe wa watu wa Pergamo, wanaambiwa hapo mlipoketi ni katikati ya kiti cha shetani, alafu farasi ni mweusi, giza.